Wa Jubon Online, kama unavyoona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda akiwa anashuka kwenye gari yake ambayo amewasili muda si mrefu hapa kituo cha reli gerezani hapa. Kama unavyoona pia yupo Steve Nyerere, kuna watu baadhi ambao wanampokea, na hii kama hujui tu, hii ni safari ambayo imechukua wasanii, imechukua takriban watu 300 wakiwemo wasanii, wakiwemo waandishi wa habari, lakini pia wakiwemo wasanii mbalimbali, wakiwemo waigizaji.
Jamani, habarini za asubuhi. Wakubwa, shikamoni.
Marhaba.
Moja ni mshukuru Mungu tumepata nafasi ya kukutana, jambo ambalo ni la mapenzi ya Mwenyezi Mungu tu. Lakini la pili ni washukuru wasanii wote, wacheza mpira, watu wa riadha, ma MC, ma DJ wote ambao leo mmeungana nasi katika kushuhudia kazi kubwa ambayo Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli anaifanya chini ya Wizara ya Ujenzi kwa Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na mtendaji mkuu wa shirika ambaye ndio kiongozi wetu wa leo. Lakini la tatu, niwashukuru waandishi wa habari ambao wamekubali kuungana na sisi hapa. Tunaona hii ni kazi ambayo inafanywa na ndugu Kadogosa, na sisi tulioko kwenye mkoa wa Dar es Salaam ndio beneficiary wa kwanza wa matumizi ya reli ya mwendokasi kwa maana ya standard gauge. Tulipokutana na wasanii tuliongea mambo mengi, lakini moja ya jambo ambalo tulisema angalau na sisi tutembelee tuone kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya tano, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu waandishi na wasanii na watu wote wa michezo, na ishike hiyo ya kwetu. Tufahamu ya kwamba wote tulioko hapa tumeungana kwa ajili ya kushuhudia kazi ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya tano. Siku tulipokutana na wasanii nilisema ya kwamba wanasiasa huwa tunasema, au kwa lugha nyingine wanasiasa tunaahidi. Na mwaka 2015 Rais Magufuli wakati anaomba kula aliomba na akatoa ahadi. Na moja ahadi kubwa aliyotoa ni kutuunganisha Watanzania na taifa letu na mataifa mengine katika kutupatia reli ya standard gauge. Sasa ahadi ikitolewa alafu kawa wewe ndio unaenda kuitembelea ile ahadi, wakati mwingine unaweza kuwa na picha ya kujipigia debe wewe mwenyewe. Kwa sisi kama sehemu ya serikali na kwa nguvu kubwa ya mtendaji mkuu wa shirika, tukaona ni vyema walioahidiwa wapate nafasi ya kutembelea kuona utekelezaji wa ahadi waliopewa. Manake hii ni wananchi wa makundi yote, awe ni MC ambaye tumemwalika, awe ni DJ, awe ni mcheza mpira, awe ni mwanariadha, awe ni mtu wa bendi, awe ni mtu wa taarabu, awe ni wa bongo movie, awe ni bongo flava. Yeye ni sehemu ya jamii iliyoko ndani ya taifa letu na ni sehemu ya jamii iliyompigia kura Rais Magufuli na ni sehemu ya Watanzania walioahidiwa kujengewa reli ya standard gauge. Kwa kitendo cha wananchi kukagua na kutembelea reli ni kitendo cha faraja kubwa sana kwetu sisi tuliotoa ahadi, lakini hasa kwa Rais Magufuli ambaye mlimwamini mkamchagua. Kwa mimi naendelea kuwashukuru, nitakuwa na nyinyi kwenye baadhi ya maeneo, lakini mwisho nitawaacha. Ila furaha yangu ni mtendaji wetu jinsi alivyojipanga Bwana Kadogosa kuhakikisha kwamba anatupa elimu ili tukitoka hapa tutoke kifua mbele ya kwamba kumbe aina ya reli yetu ni namba moja kwa Afrika, kumbe reli yetu ni ya kihistoria, na tutapata kufahamu reli ya mwanzo ilijengwa mwaka gani. Kwa hiyo tuyaone maajabu ya kwamba kama walijenga Wajerumani kwa ajili ya kusafirisha mpira kutoka Kongo kuleta hapa kwa ajili ya kupeleka nje ya Tanzania, basi reli hii inajengwa na Rais Magufuli kupitia kodi mnazozilipa. La mwisho, kwa sababu mimi sitaongea tena huko ndani, ni mshangaaji na mtu wa kujifunza. La mwisho, yale yote tutakayoyapata hapa, tutakayojifunza kutoka kwa ndugu yetu Kadogosa, mkuu na msimamizi mkuu wa miradi yote hii pamoja na treni, tukashare na Watanzania wenzetu, tukawaambie Watanzania wetu ya kwamba hii ni reli yetu na hizi ni kodi zetu na hili ni taifa letu. Kwa hiyo tukaseme nao juu ya maendeleo yaliyopo, tuwaambie wale ambao hawajafika kwa namna yote ile, aidha kwa mitandao yetu ya kijamii, aidha kwenye vijiwe vyetu, na ikiwezekana pia wale wa Bongo Movie mnaweza mkaekti pia kutengeneza ile picha ya kwamba miaka ijayo 20 30 na sisi tukabaki kwenye historia kubwa ya kukumbukwa kwamba tulikuwepo wakati wa ujenzi wa reli, kama ambavyo wanakumbukwa wa China kwenye ujenzi wa reli ya Tazara na kama tunavyowakumbuka Wajerumani kwenye ujenzi wa reli ya kati. Baada ya kusema hayo, nawatakia kila la heri. Tutakuwa pamoja kwa kipindi, lakini zaidi ya yote naamini mtakaporejea mtakuwa ni mabalozi wazuri wa Watanzania kuendelea kulipa kodi kwa kuona kazi ambayo Rais Magufuli anaifanya kujenga reli ambayo sisi sote tutaitumia kutoka hapa kwenda Dodoma, Mwanza, Kigoma na maeneo mengine. Tutatumia muda mfupi sana baada ya ile reli kukamilika. Maanake unaweza kupiga show Dodoma ukalala Dar. Unaweza kupiga show Mwanza ukalala Dar. Unaweza ukaenda kwenye timu yako kwenda kucheza mpira Kigoma ukarudi hapa. Na mwisho yote inapunguza gharama. Maanake ungetumia gari lako, ungesafirisha mabendi, ungesafirisha nini. Lakini sasa hivi mtu kama Shabaraka ikikamilika ile reli yetu anateleza tu. Na Nyoshi naamini kabisa ataanza kutafuta na uraia wa Tanzania baada ya kuona mafanikio makubwa yanafanyika ndani ya nchi yetu. Nakushukuru Bwana Kadogosa, tuko pamoja, lakini nawashukuru zaidi nyinyi wasanii ambao mmeamini kwenye serikali ya Rais Magufuli, mmeamini kadi zake na mmekuja kujitokeza kushuhudia utendaji wa kazi anaofanya ili mfanyike kuwa mabalozi wema wa Watanzania wengine ambao hawajapata fursa ya kuja kuona. Nawashukuru sana.